Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado subscribe basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare. Siku ya leo nitakuwa na maswali manane yatakuwa yanahusiana na topiki ya volume of a sphere. Kwa hiyo tutakwenda kusolve moja baada ya jengine, lakini tutakuwa tunagawa. Kwa hiyo swali la kwanza litakuwa na video yake, swali la pili video yake, mpaka swali la nane. Kwa hiyo kila video ama kila swali itakuwa la video yake. Kitu cha msingi usisahau subscribe, like na comment na kushare ili kupata update mbalimbali. Kwa hiyo swali letu la mwanzo lasema hivi: find the volume for sphere. Tutafute volume ya sphere ambayo diameter yake ilikuwa ni 18 cm, lakini tumeambiwa tutumie pi itakuwa ni sawa sawa na 3.14. Kwa hiyo tuanze kufanya hilo swali. Kwa hiyo tutaandika hivi, ya kwanza tutatoa given zetu ama data, tunatoa vile vitu ambavyo tulivyokuwa tunavyo. Kwa hiyo hapa nikiangalia nitakuwa na diameter. Kwa hiyo nitamwandikia hapa nina diameter ambayo ni D, ambayo diameter itakuwa ni 18 cm. Lakini cha pili nitakuwa na pi, kwa hiyo nitamwambia nimepewa ni pi, ambayo pi hii itakuwa ni 3.14. Lakini nikiangalia volume nitakuwa sina, ambayo ndio V, kwa sababu hapa ndio ameniambia ni find volume, nitaweka question mark. Kwa hiyo nitaweka solution. Baada ya kuweka solution nitakuja ku recall kuweza kujua formula yangu inasemaje. Kwa hiyo formula ya kutafuta volume for sphere inasema ni sawa sawa na 4 pi r cubic over 3. Lakini nikiangalia pi tayari ninayo, hii r inamaanisha kama ni radius. Je, katika data zangu ama swali langu nilopewa radius imo? Kwa hiyo nikiangalia radius sina, lakini nimepewa diameter. Kwa hiyo kwa kupitia diameter naweza kupata radius. Kwa hiyo nitamwambia but, lakini kwamba ili nipate radius maana yake natakiwa nichukue diameter nigawe kwa mbili. Kwa hiyo diameter yangu niliyopewa nitakwenda kuigawa kwa mbili. So nitaandika hapa itakuwa diameter ni 18, kwa hiyo nitaweka 18 cm over ngapi? Over 2. Kwa hiyo jawabu yangu katika mbili mbili zimo moja, katika 18 zimo 9, kwa sababu 9 mara 2 ni 18. Kwa hiyo nitapata 9 cm yangu niweka hapo. Kwa hiyo tayari nimeshapata ile radius yangu. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kutafuta ile ni volume kwa kutumia formula ya volume of sphere inasema ni pi. Kwa hiyo tayari nimeshapata ile kama ni radius. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kutafuta volume of sphere kwa sababu formula ya volume of sphere inasema hivi, inasema kwamba ni sawa sawa na 4 times pi r cubic over 3. Kwa hiyo r nitakuwa ninayo na pi ninayo. Kwa hiyo nitakwenda kuziandika hapo katika formula yangu tu ili niweze kukamilisha ile zoezi zima ama mchakato mzima wa kutafuta hiyo volume of sphere. Kwa hiyo nitamwambia hence inasemaje? V ni sawa sawa na 4 pi r cubic over 3. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa 4 mara hii ni 4 mara pi, naangalia pi nimepewa ni hii hapa, nitumie ni 3.14 mara radius ni hii niliyoipata, hii niliyoipata hapa ni hii hapa, hii 9 ndio nitakwenda kuitumia, lakini nikiangalia r juu ina kitatu. Kwa hiyo nitaandika hivi 9 cm ya kwanza mara 9 cm ya pili mara 9 cm ya tatu. Kwa hiyo nitaomba nipige mstari hapa, sawa. Lakini chini nikiangalia pana 3, sawa. Tunakwenda kurahisisha kama nambari yetu inaweza kurahisishika. Kwa hiyo nitaangalia 3 imo moja, nitakata na hii hapa itakuwa katika 9 3 zimo tunasema kama ni 3, sawa. Kwa hiyo itakuwa zimo ngapi? Zimo 3. Kwa hiyo zimo 3. Nachofanya ni kuchukua kwanza ubale huu hapa tu, nitagawa mpaka hapa kwanza, hii yote nitakwenda kuizidisha, sawa. Huku nitaandika kama ilivyo tu, nitaandika 4 mara 3.14, alafu nitaweka alama kuzidisha kabisa.
Kwa hiyo nitatumia peni nyekundu kama ni rafu yangu kufanyia hapa ili nisikuchanganye. Kwa hiyo nitaandika kwanza ni 3 mara 9 mara 9. Tuanzie huku kwanza. 9 mara 9 ni 81. Kwa hiyo naichukua 81 niliyopata naizidisha na 3, maana yake itakuwa mara 3. Kwa hiyo 3 mara 1 ina form 3, alafu 3 mara 8 inakuwa ni 24. Kwa hiyo nimepata hapa itakuwa ni 243. 243. Lakini kumbuka sentimita mara sentimita ni sentimita square, na sentimita square mara sentimita itaform sentimita cubic. Hatujamaliza hapo. Kwa hiyo nikitaka na uwezo kuchukua huyu 4 nikaenda nikamzidisha na huyu huku, au sitaki, naweza kumchukua kwanza huyu nikamzidisha huyu huku. Kwa hiyo cha kufanya sisi tuchukue huyu 4 tuzidishe na huyu huku, tufanye kwenye rafu. Maana yake hii tulilopata hapa nizidishe na 4. Tunaanza 4 mara 3 tunasema inakuwa ni 12. Kwa hiyo nitaweka 2 zaidi 1. 4 mara 4 ni 16 na ile moja itakuwa ni 17 zaidi 1. Kwa hiyo 4 mara 2 inakuwa ni 8 na ile moja itakuwa ni 9. Kwa hiyo nimepata 972 centimeter cubic. Kwa hiyo nitakwenda kuiandika hapo. Kwa hiyo nitakwenda kuzidisha mara 3.14. Sasa unapozidisha nambari ambayo kwamba itakuwa moja na decimal na nyingine haina decimal. Kwa hiyo weka kuna grafu yako, fanya decimal kama huioni, alafu zidisha kama kawaida. Kwa hiyo ita stand kama hivi, nitaandika labda niandike 972 mara 4 1, alafu itakuwa ni 3. Kwa hiyo hiyo nitakwenda kuandika kama hivyo. Kwa hiyo hapo decimal itakuwa kama niliyoificha. Kwa hiyo tunakuja hapo tunaanza 2 itakuwa ni 4 mara 2, jawabu itakuwa ni 8. Alafu nitakuja kuzidisha 4 hii mara 7 itakuwa ni 28. Kwa hiyo nitaweka 2, nitaandika 8 zaidi 2, alafu nitakuja 9 mara 4, jawabu itakuwa ni 36. Nikiplus na zile mbili ambazo zilizobakia inakuwa ni 38. Kwa hiyo nitaweka 8 na 3, mfumo kama huo. Alafu nitakuja hii hapa 1 mara 2 nitaweka 2, 1 mara 7 itakuwa 7, alafu itakuwa 1 mara 9 itakuwa ni 9. Nitakuja nitamalizia huyu hapa, kwa itakuwa ni 3 mara 2 itaform 6, alafu nitakuja 3 mara 7 inakuwa ni 21. Kwa nitaweka 1 zaidi 2, alafu 3 nitakwenda kuzidisha 3 mara 9, jawabu itakuwa 27. Alafu kumbuka na kule zilibakia 2, kwa 27 nikijumlisha na 2 itakwenda kuform 29. Kwa nitaweka 9 2 kama hivi. Kinachofuata nitakwenda kujumlisha tu. Kujumlisha kwangu nitaanza huku. Kwa hiyo 8 na 0 itakuwa ni 8 zaidi 1, itakuwa ni 8 sorry. Alafu 8 na 2 itakuwa ni 10, kwa nitaandika 10 zaidi 1. Alafu nitakuja kujumlisha 8 jumlisha alafu 7 alafu jumlisha 6 alafu jumlisha na ile moja itabakia itakuwa ni 22. Itakuwa ni 22. Kwa nitaweka hapa 2 2 zaidi ngapi? Zaidi 2. Alafu nitakwenda kujumlisha mstari huu uliobakia, kwa hiyo itakuwa ni 3 jumlisha 9 alafu jumlisha 1. Alafu kumbuka kule zilibakia 2, kwa hiyo nikijumlisha na 2 zangu itaform ngapi? 15. Kwa hiyo nitaweka 5 zaidi 1. Alafu nitakuja hapa 1 nikajumlisha na 9 itakuwa ni 10. Kwa hiyo nitaweka 0 zaidi 1. Kwa hiyo 1 nikijumlisha na 2 itakuwa ni 3. So nitakwenda kuhesabu langu wa decimal kwa mingapi?
Milango ya decimal ilikuwa miwili, kwa nitaka hapa nyuma nitarudi hatua mbili, kwa itakuwa kwanza ya pili. Kwa hiyo kumbe jawabu yangu mimi itakuwa ni hii, ni 3052.08 sentimita cubic. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ndiyo jawabu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Ikiwa na maoni na ushauri na swali unaweza kuuliza katika comment. Lakini hili ni swali la kwanza. Swali la pili linakuja katika video yake nyingine, tutakwenda kuliangalia vipi tunaweza kusolve hilo swali la pili. So usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram na kadhalika.